Ukiwa kama kaka yake, watu wanatamani kujua vipi limefikia wapi na iko wapi na itakuwaje kuhusu Feisal.
Unajua ukiangalia kwa nadharia tu ni kwamba Simba sasa hivi wana mashindano ya CAF Confederation Cup na sasa hivi wanapambania wamalize hizi mechi za mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo hili jambo halikuwekewa manani sana, watu wengi hawaliekee concentration kwa sababu kutokana na hili swala Simba wanasubiri wamalizane swala na hili swala la hizi kuchukua pointi zao 9 au 6 za hii raundi ya kwanza, baadaye ndio masuala mengine yafuatie, kwa sababu ukishamaliza ile raundi ya kwanza kuna break ya mapinduzi, na kuna mambo ya usajili. Ndio maana unakuta lilija swala limepozwa, na limepozwa si kwamba limepozwa tu from nowhere, limepozwa kutokana na nini? Na surprise ambayo Simba wanataka kuja kuifanya kwa mashabiki wao. Kwa mashabiki wao Simba wanataka kufanya surprise kwa mashabiki wao kutokana na kuja kumtambulisha Feisal. Unajua Feisal sasa hivi amekuwa ni most variable player katika hii nini ligi yetu ya NBC, na pia market value yake iko kubwa sana. Kwa hiyo kama market value yake iko kubwa, ni maana yake thamani yake iko kubwa, na ukiangalia in terms of mshahara wake ni mkubwa amewekewa, na ukiangalia sign fee yake pia ni nzuri, maana yake anakuja kuleta chachu ya mashabiki na chachu ya wachezaji wa ndani kuonekana wana thamani na thamani yao kupanda kushinda wachezaji wa foreigners. Kwa hiyo Feisal anatengewa siku yake maalum kuja kutambulishwa, na anatengewa siku yake maalum kutambulishwa jezi yake kuwa jezi yenye thamani. Kwa hiyo tu ni kuna maswala tu yanamaliziwa kuhusiana na yeye na usajili wake kidogo, na sitomfahamu ya hapa na pale.
Watu ndio wanataka kujua.
Sintofahamu zipo za hapa na pale kutokana na klabu yake aliyokuwa nao sasa hivi, nao pia wanamhitaji aendelee, lakini kijana anahitaji mafanikio zaidi, kucheza CAF Champions League, kucheza kuonekana Afrika, lakini ukiwa kwenye timu ambayo huonekani haina nguvu hiyo ni ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi tu niwaambie tu mashabiki wa Simba wasio na wasiwasi, wasio na hofu, kijana atakuja Simba Sports Club na atamtambulisha, na ni swala la muda tu, muda utakapofika watamuona.
Mbona upande wa pili wanaonekana kuumia ikiwa mchezaji hatokei kwao?
Kuumia kutokana na mchezaji waliokuwa nao, wanasema ukisema cha nini mwenzako anasema atakipata lini. Kwa hiyo wao walikuwa nacho wakasema hichi ni cha nini, wenzao wakakichukua wakasema hichi mimi nitakipata lini. Kwa hiyo waliopata opportunity wa kumuona ule mtu, ukiangalia hata kinamba zake sasa hivi huwezi kuwafananisha na wachezaji wao ambao waliokuwepo sasa hivi. Hata yule ambaye aliyechukua kiatu kipindi kile alikuwa namba zinafanana, lakini sasa hivi amemwachilia mbali. Ujue kwamba ile mashine inajua kujitunza ubora wake na inajua kazi yake nini. Na hakuna timu isiyopenda kuwa na mchezaji mzuri mwenye nafasi nzuri, mwenye haiba nzuri kama hiyo. Kwa hiyo Feisal ni mchezaji mzuri, ana good performance na anajua mpira. Yaani mimi napenda kijana wangu yule anajua mpira na mpira anaujua vizuri. Kwa hiyo hawezi kuniangusha kwenye nyanda zozote, kwenye nyanza zozote. Kwa hiyo yule atakuja kuwapa thamani mashindano ya CAF Confederation Cup. Yataonekana ni mashindano makubwa, na hata kama akiingia dirisha dogo atakuja kufanya maajabu. Hao walioanza ataweza kuwapita hata magoli kutokana na uchezaji wake na nafasi zinazotengenezwa. Ni nafasi kubwa, zinatengenezwa nafasi kubwa sana pale Simba, na yeye pia ni mpishi na yeye pia ni mzuri kutengeneza. Ukiangalia Elie Mpanzu Kibisawala hatakuwepo pia katika raundi ya pili. Kwa hiyo ni kwamba ni raha iliyoje kwamba wachezaji kama hawa wanaingia na wanakuja kuja kukutana combination ile, kwa sababu kocha Fadlu anataka mchezaji akiingia anaingia first 11 direct, na yeye amezamiria kulichukua ile kombe. Kwa hiyo kombe kuchukua lazima upate good players, good management, na pia wachezaji wako wawe wako physically vizuri. Kwa hiyo that's why nikawaambia tu Feisal ni mchezaji bora na atakuwa mchezaji mzuri zaidi.
Ulipata nafasi ya kuzungumza na Feisal na kipi chenye mlia alikuwa?
Yeye anahitaji kucheza mashindano makubwa, anahitaji yeye anaangalia pia maslahi na pia anataka kufahamika, na pia ambition yake ni kucheza nje ya nchi. Maana yake kwamba acheze soka la kulipwa zaidi ili hata anapoipeperusha flag ya Tanzania aipeperushe vizuri. Kwa hiyo yeye binafsi Na ametaka, kwa sababu hata kipindi anatoka Yanga alikuwa anaipenda, lakini ni kwamba kaangalia maslahi, kaangalia pia mimi uwezekano wangu wa career yangu ya mpira kuja kucheza, kuja kufahamika ni hii. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji hakuna yale mambo ya baadaye unamaliza mpira unakuja kuchangiwa, sijui unaumwa figo, sijui unaumwa mguu, no. Sasa hivi mtu anajiweza, na wachezaji sasa hivi wana invest sehemu nyingi kutokana na mpira. Sasa hivi ni pesa, na mpira sasa hivi inawatajirisha watu. Kwa hiyo yeye hataki yale mambo mpira sifa, mpira hela, na pia kipaji chake akionyeshe vizuri pale anapopewa nafasi.
Ni kijana mdogo sana ambaye ameonekana kuwashawishi watu wengi kutokana na aina ya football lenye anacheza. Simba Sports Club, je, wakimkosa Feisal itakuwaje tena kwa msimu huu?
You never know, kwa sababu competition ya usajili ni mkubwa na sidhani kama hicho kitu kitatokea, na hata akimkosa kwa dirisha dogo, maana dirisha kubwa lipo kutokana na mkataba wake unaisha mwaka huu, maana yake hakutakuwa na timu itaweza kumwachia mchezaji aende uhuru, hali ya kuwa market value yake ni kubwa, wana uwezo wa kupata faida na kupata hela. Kwa hiyo sidhani kama hicho kitu kitakuja kutokea, maana yake hata kikishindwa kwa dirisha dogo, dirisha kubwa nafasi ipo, kutokana na atakuwa ni mchezaji huru, na mchezaji huru maana yake atakuwa na authorize yake yeye kuamua kuchagua timu gani inaenda. Kwa hiyo kwangu mimi tu ni kwamba Feisal kwa Simba ni kama maji yanatiririka kwenye gema.
Upande wa pili wanasema kwamba Feisal akitua tu ndani ya Simba wamepotea Simba, wamepoteza kila kitu ambacho malengo ambayo wamemjengea. Kauli hii unaitafsiri vipi kwa watani wako wakizungumza kwa mdogo wako?
Kauli hii ni wanasema ni kauli za nini, za kujifariji, kwa sababu kitu hicho hicho ambacho walikiongelea hizo kauli walishaikiongelea kipindi kimeenda timu ya Chamanzi kule Azam FC, walisema hatofanya kitu chochote, lakini aliwa prove wrong, akawaonyesha kwamba mimi najua mpira na mimi naweza, nina uwezo mkubwa, mpaka akakuwa ni second top scorer na akaweza kuwa top scorer wa CAF FA Federation Cup. Umeona, ni Azam Federation Cup ambayo inaitwa huyu sasa hivi inaitwa CRDB Cup. Lakini pia kwa timu ya Simba hawezi Feisal akaja ikapotezwa malengo aliyakuwa. Ukiangalia kinamba kistatistiki ni mchezaji ambaye yuko juu sasa hivi. Maana yake kama yuko timu ambayo haina ule ushabiki mkubwa au haina ile hamasa ya mashabiki wengi, anakuja timu ambayo pressure iko kubwa, mashabiki wengi, na alishawahi kucheza katika timu ya mtani ambayo ina pressure ya mashabiki ya vile vile, na akaweza kumaintain status ya performance yake, kwamba ana uwezo pia ya kutetea performance yake katika hii timu ya Simba Sports Club, na akawa mkubwa zaidi. Unajua Simba inamfanya mchezaji awe mkubwa zaidi kutokana na branding yao, status yao na the way mchezaji unavyoingia na kuimbwa na kuonyesha ule uwezo wako na ubora wako. Leo hii waliimba kina Miquissone, wanaimba kina Chama ambao hao watani waliwasema ni wabaya wamewachukua, na tunaangalia pia wengine hao wamewachukua juzi wakina Mwenda. Maana yake Simba ni timu, ni scout bora na ni timu nzuri sana inapochagua mchezaji, maana mchezaji ni sahihi.
Wazee wa Yanga wanakwambia kwamba yule tulimfunga vitu miguuni bila rahisi, isingekuwa wanafanya chochote sasa hivi Feisal. Wazee wanasema wamemfunga mdogo wako, kuna vitu miguuni. Kwa hiyo wanaamua, ndio maana wanasema akienda Simba tunammaliza.
Hakuna kitu kama hicho, kutokana na Mungu ndiyo wa kuombwa. Mungu ndio anaweza kumdhalilisha mwanadamu wake au kumpa ubora mwanadamu wake. Kwa hiyo mbele ya Mungu hakuna kitu kisichoshindikana. Feisal anamwomba Mwenyezi Mungu na anafanya dua, na kila siku ya Mungu yeye anamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kiri yake ya mpira. Kwa hiyo yoyote anayemfanyia mabaya, yoyote anayetamani kumfanyia mabaya, unakuta hiyo ubaya wake unamrudia mwenyewe kutokana na ile dhana au dhamira yake leo itegemea kuifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba Feisal wao waseme chochote, wao waende wakashinde kwenye mibuyu mwezi mzima, mwaka mzima, hawawezi kumtoa kwenye ile nyota ambayo Mwenyezi Mungu alichompa. Kwa hiyo mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria mtu kwa nafasi fulani, hawezi kuitoa.
Unaona walichomfanyia Mayele, lakini
Mayele anafunga Pyramids na ni mchezaji tegemezi na anategemewa kule, na ni mchezaji anang'aa na amemaliza msimu uliopita top scorer, amempita magoli kadhaa tu.
Amekuwa chini yake. Ingekuwa wao wameweza kumfanya na alichogundua yeye amesimama na Mungu, ndio maana sasa hivi mambo yake anafanya.
Lakini mwanzo wanaonekana kulalamika, wanamtupia majini.
Alilalamika, walimtupia, hivyo vitu vipo, lakini alijitahidi na kumwomba Mwenyezi Mungu, ndio maana yuko sawa.
Kuona Feisal atafanya hivyo.
Sidhani sasa wao kama wameamua kufanya hivyo wafanye tu, go ahead ipo. Yeye wafanye.
Lakini wanasema kuwa akitua upande wa pili tu na akaanza kumtumikia, wanataka bilioni 1 yao.
Bilioni 1 hiyo waitafute tu kwenye makabati wataipata, lakini kwa Simba Sports Club hawezi kuinyaka. Kama mchezaji anatoka kwao sawa, Simba watampa bilioni 1, lakini kama anatoka Azam wao wataifuata bilioni 1 kwa Azam.
Watani wanakuambia kwamba yule mtu ambaye alikuwa anabidi abadilishane ili waweze kumchukua Feisal na maanisha Aishi Manula, watani wameingilia kati, wanamtaka Aishi Manula, ndio maana zoezi linachelewa. Hiyo ndio inaweza ikawa sababu ya Feisal kuchelewa kufika ndani ya Simba.
Sioni kama ni sababu kubwa, kwa sababu vitu vingine ni agreement. Agreement ikiwa inafanyiwa au inatengenezwa, maana yake ni makubaliano ya pande fulani na pande fulani. Kwa hiyo yeye Manula ni swala jingine kutokana na Feisal na swala lake, Manula na swala lake. Kwa hiyo wao tu ni biashara kutokana na Simba na wale kama ni Azam au ni Yanga, lakini wale watani hawana pesa hiyo wa kusema kuja kumchukua huyu, kuja kumnunua, kwa sababu ukiangalia hata status ya wachezaji wanaochukua ni wachezaji wa bei rahisi na yule value yake ni kubwa, kipa Aishi Manula. Kwa hiyo ndio maana Azam nao pia wanamuhitaji ili aweze kuwapa nini? Kuwapa huduma. Na ukiangalia kwetu sisi tunamhitaji Feisal, umeona? Kwa hiyo Feisal kama anahitajika kule, maana yake ni kwamba hata ikifanyika exchange, inafanyika exchange na pesa inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwa huyu mwingine ambaye hana faida yoyote na Simba Sports Club.
Kwa hiyo Feisal kuja Simba, Feisal kwenda kuendelea kusalia ndani ya Azam Football Club, kwa sababu kulikuwa kuna mengi ambayo yanajitokeza hivi sasa, hususa hiki ambacho mkisikia hapo nyuma, swala la Aishi Manula kuweka mgomo kwamba wananchi wanamuhitaji. Sasa lipi wana Simba walishike? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye comment wanauliza hatuwaelewi. Sasa wewe kaka yake ndio uthibitishe Feisal ndani ya Simba, aidha ndio hivyo tu, kutatokea sintofahamu.
Tumesha
Feisal Salum anahusishwa ndani ya Simba kwa sababu bado ni anahusishwa, hajatua rasmi, ila kuna vyanzo vya habari vilibuka hapa karibuni kwamba Feisal tayari hivi sasa ukimya umetawala. Sasa Feisal kama Feisal pale Simba tayari kuna watu, kuna kina wao wameshatengeneza majina na watu tayari wanaokubali. Unaiona wapi nafasi ya Feisal na ikiwa Simba pale kuna wachezaji wazee wa ndumba, unapigwa ndumba majeraha kama ambavyo ilivyo kwa Yusuf Kagoma?
anawaambia tu kwamba Simba au sio Simba tu, Feisal hapa Afrika, timu yoyote unayoijua inayocheza mashindano yoyote hapa Afrika, Feisal akisajiliwa au akiwepo kwenye hiyo timu, hakuna mchezaji wote ataweza kumweka nje kwa kiwango cha Feisal Salum Feitoto.
Hakuna hata ahadi.
Pale Ahli anapiga tu vizuri, anabonda tu vizuri Feisal Salum bila matatizo yoyote.
Lakini wananchi wameonekana kumshawishi kwa maneno ili aweze kurudi upande wa pili.
Ndio maana nikakwambiaje, Feisal Salum Simba atacheza na nafasi yake ipo. Janchazawa atasogezwa pembeni, Feisal atacheza namba 10, Kibisawala aoa pale, tushamaliza kazi. Maana yake wote wale wawili watacheza na Feisal atacheza. Feisal timu yoyote hapa Tanzania anacheza, anaanza first 11. Labda awe tu na majeraha ndo anaweza kakaa benchi kutokana na majeraha, lakini Feisal timu yote anacheza.
Huoni kama itakuwa ni balaa kubwa hilo? Una Mpanzu leo unaongeza Feisal, una Ahoua.
Ndio timu inavyotakiwa. So hao tunatakiwa pia waongeze defending midfield nyingine. Yaani timu inatakiwa iwe na full compact. Ukiwa na full compact maana yake huyu akiumia huyu mwingine mbadala upo. So huyu akiumia unaanza kujifikiria nani acheze. Hakuna timu ya hivyo kumtegemea mchezaji mmoja. Ndio maana timu inatakiwa uwe na full mkoko. Ukiwa na full mkoko maana yake una wachezaji wa kutosheleza, anayoingia anayotoka wote ni bunduki.
Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club na Watanzania kwa ujumla.
Neno la mwisho na Simba, tusiwe na pupa, tutulie, tumwombe Mwenyezi Mungu, Mungu ajalie bosi wetu Mo Dewji kibubu akivunje, kijana kama kawaida shatua. Na pia tuna mechi na CS Sfaxien.
Ya Tunisia. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itakuja kutupa heshima sisi na kutupa mwelekeo wa grupu letu, tuko nafasi ya ngapi. Kwa hiyo wana Simba tununue tiketi, tujae Lupaso, tuisupport. Mimi mwenyewe nitakuwepo, kakake Feisal nitakuwepo pale Lupaso, Benjamin pale VIP kuangalia mechi hiyo. Kwa hiyo tukutane Jumapili wana Simba, tuisupport timu yetu, tuipe shangwe, watu wa mikoani waje kushangilia ili tuweze kufanyaje kuipa ubora Simba yetu ienze kukua kwenye renki na kukua pia kimataifa.
Na kukua kimataifa pia.
Asante sana na nawakaribisha pia ofisini kwetu. Kama mnavyoona bidhaa zetu zilizokuwepo, magari, matipa haya, matipa makibini haya mnayoyaona, trailers kama hizi hose tunazo za Shacman, mnavyoona hizi bendera za branding yetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana muwasiliane na mimi watu wanaotaka magari. Hii ni 0 km, ni gari mpya, ni gari zetu za Shacman. Kwa hiyo tunazo pia spare zake. Kwa hiyo kila kitu kipo, flatbed, semi trailer na vitu vingine, na dumping truck, concrete mixer pia zile za watu wa mazege zipo. Kwa hiyo nawakaribisha sana pia. Kwa mawasiliano zaidi ni 0684 84 89 22. Hii namba yangu ipo WhatsApp 24 hours, na pia unaweza ukapiga kawaida unapotaka oda ya magari, nione mimi, nipigie mimi kakake Feisal, nipo kwenye kampuni ya Shacman. Tunaendeleza gurudumu. Kwa hiyo nashukuru sana, na pia mzidi kutufollow na mzidi kutufuatilia na mzidi kuja, na pia nawakaribisha, mtu akatazwi kuja ofisini kwetu kuja kuona bidhaa zetu. Kwa hiyo akija tu ataulizia kaka Feisal au Lauzinho, atakuja hapa ofisini kwetu, atakuja tutampokea hapa Anda Auto Limited, tuko Mwenge karibu na mataa ya ITV. Jengo letu zamani ilikuwa ni sehemu ambayo inaonyeshwa sinema hapa. Utakutana na mabango ya Shacman na magari yetu. Tunakukaribisha sana.
Okay, mimi nadhani wamekusikia na shukrani sana na bye bye na karibu na uendelee kuwa ndani ya Wasamaria TV.
Asante sana.